Shalom, shalom, shalom watu wa Mungu, shalom. Mimi jina langu ni Marie and leo nimekuja tena kushare neno la Mungu na mweye. Well, niko too excited kwanza, niko really excited. Niko hapa tena nakuja kushare neno. Well, ndugu mpendwa, leo kichwa chetu cha neno kitakuwa kuhusu kwa nini Mungu huwa hajibu maombi yangu? Kwa nini Mungu hajibu maombi yako? Najua watu wengi mko na maswali, wengine mshakata tamaa, mnasema Mungu huwa ni mbaguzi, Mungu ni mpendeleo. Oh, wengine Mungu mimi hanijibiagi maombi yangu, sasa mimi naacha kuomba. No, kama ndugu mpendwa, Mungu sio mbaguzi, Mungu sio mwenye upendeleo, bali Mungu ni wa wote. Mungu anatupenda wote sawa sawa. Hakuna mtu special mbele za Mungu. Sisi wote tuko special mbele za Mungu. Na inatokana tu na vyenye wewe unajongea karibu na Mungu, ndo maana Mungu huwa anakuwa karibu nawe sana. So ndugu mpendwa, najua unakuwa unajiuliza, unaenda kanisani, unaona my brothers and sisters ni Yesu wanakuwa nashuhudia kila siku pale kanisani, wako mbele, Mungu mimi alinipa hivi, Mungu amenitendea hivi na hivyo, lakini wewe haunaga ushuhuda. So unajiuliza ni nini kinaendelea kwangu? Unapata ma calls kutoka kwa marafiki zako, kuna kushuhudia, Mungu mimi nilimuomba hivi akanipatia, lakini wewe tokea umeombeaga haunaga jibu. So leo tutajifunza kuhusu ni kwa nini haupataje majibu ya maombi yako. Well, acha nikwambie ndugu mpendwa, sababu ya wewe haupataji majibu kwa maombi yako ni kwa sababu wewe ni mwenye dhambi. Kutokana na kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza mpaka 4 inasema kwamba ona, mkono wa Mungu sio mfupi kukuokoa, na sikio la Mungu si kiziwi kusikia pale unapomuita, bali ni uovu wako, ni dhambi zako ndo zinakutia mbali na Mungu. Okay, umeona? Ukienda tena katika kitabu cha Amosi 5:22 mpaka 23 inaelezea kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Okay? So leo tutaenda kujifunza, tuangalie ni aje sasa ndaomba juu Mungu anisikilize. Acha nikwambie ndugu mpendwa, pale unapoenda kwa maombi, watu wengine huwa hawapokei majibu ni kwa sababu wanaomba vibaya tena. Kuomba vibaya ni aje? Pale unapoingia kwa maombi, unaanza maombi, uko naomba na uko na mawazo mengine ndani mwako. Okay? Uko naomba, for example, naomba Mungu na ndani uko nasema, nimalize mbio, niende kula. Oh, jana tulienda fasi fulani ilikuwa mzuri, darara. Nifaa hivi, kesho ndaenda fasi fulani, acha niende kutayarisha ile nguo. Niliacha mboga kumoto zitaungua. Uko naongea ongea ndani mwako, uko na mawazo mengine, uko naomba. Acha nikwambie ndugu mpendwa, hapo maombi yako hayatamfikia Mungu kabisa kabisa. Ujue kama kule angani kuko malaika wa giza, huwa wanastope maombi ya watu wako naomba wenye dhambi. So maombi yako yanakuwa stop hapo angani, hayamfikii Mungu kabisa kabisa. Malaika wa giza na stope, hayatamfikia Mungu. So na chengine, wetu wengine wanaomba vibaya ni aje? Pale iko naomba, phone call inaita, I mean phone inaita, yeye sasa afocus tena kwa maombi, anakuwa tu anakuwa sasa ana focus kwa ile simu iko naita. Ndugu mpendwa, maombi yako itasikia. Na wengine huwa wanaacha hata kuomba na akisikia tu call na hapo hapo anamalizia, asante Mungu, anapita anaenda kuchukua phone. Ama walileta ma mails, like walileta mabarua wanazitia kwa kale ka post.
Wana nani, unasikia barua zimekuja, akili sasa zinakuwa kwa ile mabarua, naenda kuangalia. Na wengine huwa wanatembea na wako naomba, asante Mungu, asante Mungu. Anaenda kuchukua ile barua pale kwa kale ka mail, ana nani, iko nafungua barua na iko naomba, Mungu asante, asante. Hey, hii bilea. Oh my God, hey, mali ilipanda, asante, asante Mungu. Nakemea mapepo yote kwa jina la Yesu. Hii mabili, unaona? Ndugu mpendwa, hapo maombi yako hayatasikilikana kwa Mungu. Yaani maombi ya mwenye dhambi kabisa, kelele mbele za Mungu hayatasikilikana. So acha nikwambie sasa, wewe unataka kujua utaomba aje sasa juu Mungu akusikie. First of all, pale unapoanza kuomba, ndugu mpendwa, anza uache kwanza ile matatizo yako yote, ile vile vitu vyote ulipitia, I don't know, sijui ni nini government kutumia barua gani inakuuzi na kushtua. Acha kwanza pembeni matatizo yako, sijui ulikorofishana na mume wako, dararara, watoto walikuuzi, acha yote pembeni kwanza, vitie vyote pembeni. Sasa pale uko unaingia presence ya Mungu, unaingia kuomba Mungu, acha mambo yako yote pembeni, ukuje uko wazi kabisa, sahau mambo yote. Wewe sasa uanze muangalia Yesu, muangalie sasa Yesu, ndugu mpendwa. Unakuja kumwangalia Yesu sasa, mwanze muangalia Yesu, sahau mambo yako yote yote yote, atie pembeni, uanze sasa kumwangalia Yesu, mwambie Yesu gisi ni msifu Yesu. Anza sasa kumsifu Yesu, msifu Yesu, msifu Mungu, kwa maana yeye ni mkuu, ni Bwana wa mabwana, ni mshindi, ni muweza. Mwambie gisi ni mkuu sana, yani msifu gisi unavyojua. Okay? Ukimaliza kumsifu Mungu, mshukuru Mungu. Hata kuna matatizo kiasi gani, mshukuru Mungu ndugu mpendwa. Kwa maana Mungu, kuna mambo mengine Mungu anaruhusu ya kupitie. Kwako unaona ni matatizo makubwa, unaona ni vitu vinakushtua, vinakutetemesha. Lakini ndugu mpendwa, acha nikukumbushe kuwa kila kitu kinatokea for reason. Mungu anakuwa na masababu zake, anakuwa na masababu zake upitie mambo hayo. Maybe alitaka kuokoe kutokana na njia mbaya, maybe alitaka, Mungu kuna sababu zake, ndio maana aliruhusu mambo kama. Mshukuru Mungu hata kuna matatizo. Mwambie Mungu yeye ni muweza, mwambie Mungu, mshukuru jinsi Mungu anakuweka uko mzima, ni kitu cha kwanza cha maana. Mshukuru Mungu ashakutendea mengi ndugu mpendwa. Sio tu hayo ulimuuliza ndo ayakupatia unakata tamaa. Hapana, mshukuru Mungu kwa yote ashakutendea. Mshukuru Mungu kwa kila kitu kwa maisha yako. Mshukuru Mungu hata kwa hiyo matatizo yako. Mshukuru Mungu. Okay? Ukimaliza kumshukuru Mungu ndugu mpendwa, sasa muombe Mungu msamaha. Tubu dhambi, muombe Mungu msamaha. Mwambie Mungu, nimefaa hivi na hivyo, naomba unihurumie. Sikia ndugu mpendwa, ukisoma kitabu cha Mathayo 11:28 mpaka 30 inasema, enyi mnaolemewa na mizigo ya dhambi, njooni kwangu nami nitawapumzisha. So hakuna dhambi yenye Mungu huwa kwa inasamehe. Mungu anasema hata dhambi zako zikikuwa nyekundu kama damu, atakufanya mweupe kama snow, na huwa anasamehe dhambi zako zote na hazikumbuki. So tubu dhambi ndugu mpendwa, mwambie Mungu akusamehe, atakusamehe. It doesn't matter ulifanya nini. Okay, dhambi ya Mungu huwa asamehe tu ni kumkufuru Roho wa Mungu. Okay, siku nyingine Mungu akipenda maybe tunaweza jifunza kumkufuru Roho wa Mungu ni aje. So hiyo tu ndio dhambi Mungu asamehe, lakini vitu vingine Mungu atakusamehe. Na chengine che Mungu asamehe ni kuchukua ile alama mnyama 666. Kila mtu anaijua hiyo. Okay? So ndugu mpendwa, omba Mungu msamaha. Hiyo sasa unafika maombi ya msamaha, muombe Mungu msamaha naye atakusamehe dhambi zako. So ukishamaliza kumwomba Mungu msamaha, mwambie sasa Mungu matatizo yako. Mwambie sasa Mungu unataka nini, atakupa. Sikia ndugu mpendwa, Mungu alisema yeye huwa anakulisha hata ndege wa angani. Je, wewe Wewe angalia ndege wa angani hawafanyi kazi, lakini Mungu anawakulisha. Ndio hivyo Yesu alisema. So wewe sasa sikia tena, Mungu alisema baba zetu hapa duniani wao wanatupatia gifti za mzuri, hatuwezi kuwaomba mkate wanatupatia jiwe, ama tunawaomba samaki wanatupatia nyoka. Je, Mungu sasa atatupatia nini? Unaona, Mungu ni mkubwa sana, anatupatia kwanza double na vile tulivyomuomba. Mwambie sasa Mungu mambo unataka akufanyie, okay, na atakutendea. So hapo ukishamaliza kuomba kama Mungu akufanyizie nini, aminia sasa kama Mungu atafanya. Usiwe na doubt, like usidoubt. Ukidoubt pale kudoubt ni kusema unakuwa na shauku, okay? Kukuwa na shauku, sijui nikitie kwa neno gani nyingine, kukuwa na shauku, mashaka. So usikuwe na mashaka, oh Mungu, hapo ndo watu wengine huwa wapokeagi majibu ya maombi yao. Oh Mungu, kweli hii kitu ni kikubwa, hii kitu ni kikubwa kweli, hii government darara iko ile exam ni ngumu, mimi sikusoma hata kitu, sijui kweli kanimanda viwe. Na kweli ukianza kuwa na mashaka hautapokea kabisa, ndugu mpendwa. Maombi yako yataishia kuwa tu ya mwenye dhambi, yataziwiliwa angani na wale malaika wa giza ukomboe. So muamini Mungu, usikuwe na mashaka ndugu mpendwa pale unapoomba. Aminia kweli Mungu atakitenda kile kitu na tayari ameshakitenda. So na sasa kitu chengine, pale unapomwamini Mungu atatenda, usitie sasa hicho kitu ndio kikuwe priority yako. Like ndio cha kwanza unaanza kukitia sasa hicho ndio cha kwanza kwa maisha yako. Kila saa ni hicho kitu, oh Mungu, Mungu, dara, no, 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 no. Pale Mungu apendai kwanza hivyo. Apendai utie kitu chochote cha kwanza kwa maisha yako. Yeye ndo wa kwanza kwa maisha yako, okay? So pale unapoamini kama Mungu atatenda, kamata sasa vyote umwachie Mungu naye atakutendea. Okay, mwachie Mungu vyote, vyote vikamate, mwachie Mungu. Uaminie kama atatenda. Sasa sahau, uanze kumtafuta Mungu, endelea sasa kumtafuta Mungu, kwa maana Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na mengine yatawafuata. So pale unapoamini Mungu atakutendea, mwachie Mungu, endelea sasa kumtafuta Mungu, sahau hivyo vitu na Mungu atakutendea, ndugu mpendwa. Asante sana umenisikiliza. Asante umenisikiliza ndugu mpendwa. Tutaongea tena, ndarudi tena Mungu akipenda, akitaka nikuje tena kushare neno la Mungu na mwe, nitakuja ndugu mpendwa. Bye bye.